Exclusive kwenye millardayo.com na AyoTV.
Mimi naitwa Moses Munuo, mwenyekiti wa kijiji cha Sanya Oye. Tumekaa hapa, ilikuwa Jumapili, kama kijiji, mkutano mkuu wa wananchi wote. Tumepiga marufuku suala la wakina mama wanaotembea na watoto inapofika saa 1 hadi saa 6 ya usiku.
Exclusive kwenye millardayo.com na AyoTV.
Pamoja na hilo pia tumepitisha sheria kwamba mtu yeyote anayevaa kiminyi, kwa maana watoto wadogo wanani wa kike wanaovaa au kutembea nusu uchi, ni marufuku kuanzia tarehe ya mkutano ule ambayo ilikuwa Jumapili.
Exclusive kwenye millardayo.com na AyoTV.
Na kama serikali ya kijiji pamoja na wananchi tumeazimia kwamba tutachukua hatua hizo. Moja, hatua ya kwanza ni kuwachapa fimbo 15, kwa maana kama wale watoto wa kike wana waume zao, wakifika nyumbani kwao wakawaonyeshe waume zao kwamba tumechapa viboko 15.
Exclusive kwenye millardayo.com na AyoTV.
Na kitakachofuata la pili ni kwamba watapata adhabu ya shilingi 50,000, na hiyo 50,000 atakata mtendaji na risiti atawapa. Kama hawakuridhika basi watachukua hatua. Kwa hiyo tumepiga marufuku kuanzia tarehe ile. Ni marufuku kutembea na kiminyi, ni marufuku pia kutembea na watoto wadogo kuanzia saa 1 hadi saa 5 ya usiku.
Exclusive kwenye millardayo.com na AyoTV.
Kwa hiyo hilo ndilo azimio la mkutano mkuu wa kijiji uliofanyika tarehe 23 Jumapili. Tumeanza na hilo kwa sababu Sanya Oye kwa historia na hata tukikumbuka uongozi uliopita, limekuwa ni chaka la uharibifu, hasa suala la uasherati.
Exclusive kwenye millardayo.com na AyoTV.
Ina maana wale watoto wale wanawake wanaopotembea hapa usiku, ina maana kuna agenda walizo nazo usiku, wanafanya machafu yao, na sisi kama serikali ya kijiji tumeamua kuwapiga faini hiyo, na hizo hela watapewa risiti, na hizo hela zitaendeleza jamii.
Exclusive kwenye millardayo.com na AyoTV.
Okay, labda mlishawahi kuwaeleza kabla ya hii hatua?
Tulishawaonya na tukawaita ofisini, lakini wamegairi, na ndio maana mkutano mkuu wa kijiji wenye mamlaka umeweka hiyo bylaw sheria